Naomba kwanza nitangulize kupokea maelekezo yote ya chama, lakini kwa kuwa nimerudi tena, nilizani na niliamini kwamba vyombo hivi unavyonirudishia kwenda kufanya navyo kazi kwamba walikamilisha kazi yao, kwa kuwa tuko na wananchi wanaamini kwamba hatujafanya kazi sawa sawa. Sasa nitangulie kusema sungusungu wote wanaotuhumiwa kesho, kabla sijapewa siku na mwenyekiti, mimi nasema kesho sungusungu wote wanaotuhumiwa wafike pale ofisi ya polisi kurejesha fedha wanazotuhumiwa nazo. Baada ya hapo, asiyerejesha, mwenyekiti, nachukua maelekezo yako, na sio maelekezo yako tu, OCD yuko hapa, utakuja uwachukue hao warejeshe, vinginevyo wote anaenda kuchujika mahakamani. Nawasilisha, nasubiri maelekezo yako.
Mtuhumiwa hawezi akajileta mwenyewe kituo cha polisi. Maelekezo ya chama, watuhumiwa wote wakamatwe. Maana wapo baadhi ni mashahidi walioanza kurudisha fedha. Kwa hiyo watataja watuhumiwa wengine. Hata kama diwani anahusika naye watajumlisha. CCM oye! Kuhakikisha hawa wananchi fedha zao zinaendelea kuwa salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, bahati nzuri wewe umejipa Jumamosi kesho, na taarifa hii tutapenda mkoa tuipate, ili tunapoingia kwenye halmashauri kuu tuwe nayo tayari.
Hapa Wanampumbula tuna kilio, tumepoteza hela zetu, zimeliwa na watu wachache. Lakini sasa hayo mambo tunayafuatilia, kiongozi sijui watu ungi mkono, ndio yani tumepotea tu, yani hela zetu tumepoteza. Hilo tu mimi hilo likubwa. Hizo hela zilitokana na mafaini, kwa maana tuliwekeana mafaini humu makosa mbalimbali, ukifanya kama makosa unapigwa faini. Sasa hizo hela yani tumeenda na miradi, yani miradi mikubwa sana. Hapa offices tumejenga, na hospitali tumejenga, darasa sekondari tumejenga kwa hizo hela. Kwa hiyo sasa zikaliwa na wasimamizi
Kama kiasi gani?
milioni 17.
Milioni 17. Mpumbula oye!
Taarifa hizo ninazo na nilishazifanyia kazi. Upotevu huo upo. Hiyo pesa ilikuwa kwenye sungusungu, tukafanya utafiti ikakutanika kwamba hiyo hela imeliwa milioni 17,400,000, na kufikia tarehe 27 mwezi wa 4, na hizo taarifa nikampelekea mkuu wa wilaya wa Kishapu. Mkuu wa wilaya ya Kishapu alifuatilia na alikuja hapa tarehe 16 mwezi wa 10 na akawaahidi wananchi kwamba kufikia na kutoa muda wa wiki 2 hiyo pesa itakuwa imeshalipwa. Mpaka kwa leo mimi nahangaikia na hiyo hela ya umma.
Ni kwa jina naitwa Makoe Mbala.
Kabla hujaendelea, wewe ni miongoni mwa watuhumiwa, lakini ulisharudisha.
Mimi
Mlibeba shilingi ngapi?
milioni 17 na laki
17. Wewe umerudisha shilingi ngapi?
sita sitini na sitini na sitini sitini.
Laki sita na tisini na tisini.
Yaahidi watu hao pite wiki 2 walipe. Ameenda kimoja, hela hiyo haijatoa mkude. Unatuambiaje Mpumbula kwa leo? Au narudi kwa mheshimiwa diwani. Diwani, kama kwa hivyo Mpumbula na kuahidi wewe tukapata kula kama hapo uongozi wa hivyo wewe tukapata kula Mpumbula.
Mimi nataka kushangaa kwa kiongozi wetu aliyekuja awamu ya kwanza, si mkuu wa wilaya, si wa wapi huyu. Tulibaini wale watu ambao wamekula hela, akatuahidi kwamba baada ya miezi mitatu. Ina maana tulimwambia kwamba wale watu wengine mmoja wapo wameshaanza kulipa zile hela, akasemaje? Waliobaki na wapa miezi mingapi? Mitatu, wawe wamelipa na wenyewe. Nashangaa saizi anasema kwamba mpaka kuwa na ushahidi
Shikilia hapo hapo. Ndugu wananchi, kumbe kuna watu wameanza kurudisha hela.
wamesharudisha.
Kusema kuwa fulani na fulani wamekula hela kwa kuwataja majina. Siku hiyo mkuu wa wilaya alikuwepo na ushahidi ulikuwepo, kwa sababu daftari lao la hesabu lilitolewa hapa, wakapiga hesabu kwamba shoti inajulikana kuwa ni shilingi kadhaa, na ndio ni hiyo hiyo kweli. Maanake tukisema kwamba tumewasingizia, si daftari ilipo ambayo ilikuwa na hesabu, keshi ilikuwa pungufu na iliyoko kwenye hesabu ilikuwa ni tofauti. Nashangaa ushahidi, sijui ushahidi unatafutwa ukoje. Maanake kama ingekuwa ni uongo, hiyo keshi ingeendana na hesabu. Sasa hivi keshi tofauti, hesabu tofauti, uchunguzi tofauti. Hapo sijui tunapoteza.
Asante.